Leo katika mkutano huu nimeshiriki kuweza kuzungumzia uhuru wa kujieleza na namna gani tumezungumzia, tumeangalia swala la jinsi gani unyanyasaji wa mitandao ya kijamii unachangia sana kumnyima mtu uhuru wa kujieleza. Na katika kueleza hiyo tumekumbushia leo kwamba wiki hii Jumatatu hii ya juzi tumetoa report inaitwa An Overview of Online Gender-Based Violence on Women in Politics, ikimaanisha kwamba inatoa hali halisi ya unyanyasaji wa mitandao ya kijamii katika wanawake wanasiasa. Na watu wengi sana wameuliza ni kwa nini imeanza na wanawake wanasiasa, wapo wengi wamenyanyaswa mitandaoni, sio wanasiasa, watu wote wananyanyaswa. Na tumesema tuliona bora tukae nao. Tumefanya nao kwa muda wa miezi 6 mpaka tulipotoa report. Tumekutana nao karibia mara 6 tukijadili, lakini pia tumekusanya taarifa kwa dodoso. Tumeweza kukusanya taarifa kutoka kwa wanawake wanaofanya siasa kwa namna moja ama nyingine, wakiwa 394. Tukataka tupate ile experience yao, wao wanakutana na nini, ikoje, inaathiri vipi, inachangia vipi wao kutoshiriki mtandaoni. Na of course hata katika hiyo ripoti tumeonyesha, tumekuta kwamba wengi ambao wamepokea unyanyasaji wa mitandao ya kijamii wamekimbia mitandao ya kijamii, na ripoti inaonyesha karibia 80%, yani 47 waliacha kabisa kutumia, na zaidi ya 30% wao walipumzika kidogo. Kwa hiyo hivyo tu tuliona sasa kwamba tulikuwa tunaunganisha kuwaelewesha watu kwamba tusichukulie wepesi. Tunaposema uhuru wa kujieleza tumaanishi tu nje ya mitandao ya kijamii, lakini katika mitandao ya kijamii na tuangalie ni nini changamoto, na hiyo ilikuwa ni changamoto mojawapo. Unajua, ukimwambia kuna mtu, ukiwaambia watu wengine kwamba kuna watu wanajua kwa ajili ya mitandao ya kijamii haamini, lakini wapo watu waliojiua. Frustration, watu kuchafuana majina, kuna picha mbalimbali zinatoka, watu wanatoa picha ambazo mtu hajaridhia. Lakini tukitaka kuzungumzia kwa upana kabisa madhara ya kwanza ambayo tutaangalia ni kwanza mtandaoni penyewe. Ni yule mwanamke ama yule mtu ambaye amedhurika mtandaoni anakata tamaa ya kushiriki. Kwa hiyo madhara yanakuwa ni mapana zaidi. Sasa hivi ulimwengu wote ni kidijitali, fursa zipo mtandaoni, kuweza kufanya kitu chochote ni mtandaoni. Na unapozidi kutumia mitandao ya kijamii ndivyo ambavyo unazidi kuweza kuwa ufanisi. Lakini madhara mengine ni kwamba kuna aina ya unyanyasaji ambao ukitokea mtandaoni, hata kama sio kosa la mwanamke, linamwathiri hadi nyumbani kwake. Unakuta kwamba unyanyasaji familia haijapenda, baada ya kukaa kuongea naye kumuelewesha na nini, wanakuwa kama wanamgeukia yeye, inaonekana yeye ndio ana makosa. Ameonewa mtandaoni, anakuja nyumbani hapokei vizuri. Alafu swala lingine ambalo pia ni shida ni kwamba tunachukulia wepesi, hatujui kwamba yule ambaye anaathirika anapata maumivu kiasi gani. Unakuta kwamba maumivu ya mtandaoni pengine saa nyingine ni makali kuliko hata maumivu ya kupigwa. Ili tuweze kwenda mbele, wananchi, serikali na kila mmoja inabidi aende kidijitali. Huwezi ukaenda kidijitali kama uitumii, na kuitumia ni lazima uitumie mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii kwa upana ndio yanayofikisha ujumbe. Hata katika ripoti hii mfano, mwanamke wewe ni kiongozi, labda ni mbunge, hutaki kutumia mitandao ya kijamii, huwezi kuwafikia wananchi wote kwa mpigo. Utawafikia vipi bila kutumia mitandao ya kijamii?
We think that there's a big opportunity for regional cooperation between journalists and other digital influencers in Zambia and Tanzania to work together to advance issues such as access to information, freedom of expression, and others. So what we're actually thinking of is that journalists in Zambia and Tanzania can take joint trainings, can train each other on what they know about digital rights and what they know about freedom of expression from the Tanzania perspective, and the Zambians can also do the same. But there are all these common interests like internet law and policy and all problematic media laws. We think that the two countries, the two people in the two countries can learn from each other and engage their policymakers, they can engage their parliamentarians, they can engage all other stakeholders in order to come up with the recommendations about how they can influence the media environment, how they can influence the environment when it regards to internet access.
Siku ya leo kwa kushirikiana na Bloggers of Zambia na Global Reporting wa Sweden tumevumbua mradi unaitwa Expanding the Space, ambao mradi huu una lengo kubwa la kuendeleza uhuru wa kujieleza katika mtandao. Kwa siku ya leo kwa ajili ya kuvumbua mradi huu tumekutanisha wanaharakati, waandishi wa habari, watetezi wa haki za binadamu, wanasheria na wasanii katika nyanja mbalimbali, uchoraji, uimbaji, hata katika nyanja ya kutengeneza vitu mbalimbali vya kidijitali. Na lengo kuu ilikuwa ni kutengeneza mahusiano Kati ya watu wanaofanya kazi hizi katika nchi ya Zambia na nchi ya Tanzania, ili kila mmoja kuweza kujifunza kutoka katika uzoefu wa mwenzake, kujaribu kutengeneza namna ya kuendeleza masuala haya mazima ya haki za mtandaoni, hasa hasa katika uhuru wa kujieleza, kuhakikisha kwamba tuna sheria zinazotetea hili, lakini pia tuna watu ambao wanaelewa hili swala na wanalipigania kutoka katika nyanja mbalimbali wanazotokea.
Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Mimi ni Hazla Omar kutoka Arusha.